Tukisema kulalamika ni tabia ya mtu kuoneshwa hali ya kutoridhika na jambo fulani. Si vibaya mwanadamu kulalamika juu ya hali fulani anayoipitia inayomuumiza, lakini kulalamika kupindukia kunakuwa ni maudhi, hasa katika masuala ya mahusiano, kwa sababu wako baadhi ya watu wanalalamika si kwa sababu labda wamekerwa, ni tabia yao tu ya kulalamika ovyo. Sasa kuna athari mbalimbali ambazo kama mtu atakuwa na tabia ya kulalamika zinaweza kujitokeza. Jambo la mwanzo, tabia ya kulalamika inaweza ikampelekea mtu kutengeneza chuki kwa watu wengine, kwa sababu utakapolalamika mara kwa mara itafika wakati watu watakudharau, na hakuna binadamu anapenda kudharauliwa. Ukidharauliwa unaweza ukajenga chuki na watu wengine. Lakini athari nyingine, kwa vile kuna chuki, chuki lazima iambatane na ugomvi. Kwa tabia ya kulalamika lalamika ovyo inaweza ikaleta ugomvi, kwa sababu ukimlalamikia mtu ovyo, tafsiri yake mama unamwambia kwamba wewe si mtu mzuri, si mtu mwema, pengine wewe huna msaada wowote, pengine wewe hujielewi. Sasa hakuna binadamu ambaye tayari anapenda hali hiyo, na hii inaweza ikaleta migogoro. Lakini tabia ya kulalamika, wakati mwingine mtu anahisi kwamba hujamkinai, na kukinai maana yake ni hali ya mtu kufikia wakati kuwa na upendo na kumvumilia. Hiyo ndio inakuja kinaya au kumkinai. Sasa na kama mtu usipomkinai, maana yake tabia za dhahiri zitakazojionyesha ni kutomvumilia. Na kama mtu hutomvumilia, maana yake atahisi wewe sio mtu sahihi sana. Kwa hiyo hii nayo inaweza ikaleta migogoro. Lakini athari nyingine, kama utakuwa na tabia ya kulaumu hasa katika mahusiano, hii inaweza ikaleta athari, kwa sababu kwa kawaida mtu katika mahusiano, iwe ya ndoa iwe ya kimapenzi, hujitahidi amridhishe mwenzio. Sasa kama utakuwa mara kwa mara unalalamika, mwenzio atahisi kwamba du, huyu mimi nahisi sio mtu sahihi, huyu nahisi hawezi kunichukulia, huyu nahisi hawezi kunivumilia. Kwa hiyo mapenzi yale yanaweza yakapotea. Na kusihi ndugu yangu, acha tabia ya kulalamika ovyo. Tumia hekima na busara katika kueleza changamoto zako. Ikipendeza, jitahidi zaidi. Kuna baadhi ya mambo umvumilie mwenzio.